Christ TV. This is Reality in Christ TV. This is Reality in Christ TV, where prayers is the solution.
Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. Hallelujah. Tunasema kwamba Jesus is the reason for the season. Hallelujah. Jesus is the reason for the season. This is Mwalimu Emmanuel ama Pastor Emmanuel. Nawatakieni Krismasi njema mahali popote mlipo. My online church, marafiki zangu, my brothers, Merry Christmas wherever you are. Celebrate this Christmas peacefully, celebrate it in a glorious way, celebrate it in a good way. Hallelujah. Kila mmoja mahali popote mlipo, nchi gani ulipo, sehemu yoyote, na kutakia wewe Christmas njema. Hallelujah. Narudia kusema kwamba Jesus is the reason for this season. Amen. Amen. Japo ninaposimama hivi, moyo wangu unakuwa na uchungu kidogo, uchungu kidogo tu, sio sana. Katika msimu huu wa Krismasi tunaita festive season. Amen. Katika festive season vitu vingi zinatendeka. Amen. Lakini wewe Mkristo, wewe mtoto wa Mungu, wewe msikilizaji wangu, wewe unayenipenda, wewe ninayekuhubiria, ninakwambia wewe, katika festive season hii, sherehe ya Krismasi itakuwa nzuri sehemu ya kwako. Utasherekea vizuri kwa jina la Yesu. Hakuna accident kwako katika msimu wa Krismasi hii kwa jina la Yesu. Mtoto wako hatashika mimba kwa hii Christmas kwa jina la Yesu. Haleluya. Hakuna ajali barabarani kwa jina la Yesu. Tutasherekea vizuri kwa jina la Yesu. Manake hii Christmas tunakuwaga na family gathering, mtakusanyika pamoja na mtazungumza kwa amani ya Yesu. Haleluya. Na kutakia Christmas yenye baraka, na kutakia baraka za mvua ya baraka kunyesha kwa nyumba zenyu, kwa watoto wenyu, msherekee salama. Tafadhali, mawaidha yangu ni kwamba usiwache bwanako kwa sababu hajanunua nguo ya Christmas. Woi, tafadhali usiwache boyfriend juu hana pesa ya kununua nguo. I beg you, praise the living God. Usiwache ndoa yako kwa sababu ya sherehe ya siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimuue mtu, mdunge mtu kisu kwa sababu tu ya Krismasi. Haleluya. Usimtukane mjomba yako, anti yako sababu kisa hajakuletea nguo ya Krismasi. Haleluya. Nasema Merry Christmas. Na hii msimu kuna watu ambao hawaamini maneno na Krismasi. Wanasema mara ho ni siku mwizi aliwachiliwa, mara ho ni mwezi wa kafara, mara ho tuna celebrate miungu, mara ho Yesu alizaliwa lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka nizungumze na wewe kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Amen. Biblia inaniambia ukitaka kujua kuzaliwa kwa Yesu, fungua Mathayo 1:21. Isaia anatabiri kuzaliwa kwa Yesu. Isaia 9:6, fungua Mika 5:2, Luka 1:35, Yohana 1:14. Praise the living God. Utasikia historia ya Yesu. Nitasoma tu kidogo kuhusu historia ya Yesu kidogo tu katika kitabu cha Luka 1:35. Luka 1:35 inasema hivi. Luka 1 napata pale 35 inasema hivi: malaika akamjibu Maria, tusome tuanzie 34 ndio uelewe. Maria akamjibu, yatawezekanaje hayo hali mimi ni bikira? Malaika akamjibu, Roho Mtakatifu atakushukia na uwezo wake Mungu mkuu utakujia kama kivuli, kwa sababu Kwa sababu hiyo mtoto atakayezaliwa ataitwa mtakatifu, mwana wa Mungu. Hapo Yesu anatabiriwa kuzaliwa. Praise the living God. Yesu anafanya nini? Anatabiriwa kuzaliwa. Sasa kuna watu wanauliza, je, Yesu alizaliwa tarehe 25? Ni swali ambao mandugu zangu wacha niwataje, manake nafikiria sijakosea. Nilikutana na mandugu zangu wa SDA siku moja, wakaniambia kwamba na pia wewe maoni yako ni yapi? Na ngoja kwenye comment section. Hallelujah. Nilikutana na mandugu zangu wa SDA wananiuliza kwamba nyi huwa mna celebrate Christmas, imeandikwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiwa na roho wa Mungu unaangalianga mtu ndani kwanza venye anakuuliza. Akasema ninapoangalia huyu mtu namuona ako na hasira, hata kuna wakati amekata ndugu yake na panga. Kidogo nimuulize, wewe venye ulikata ndugu yako na panga, na wewe ni MSDA na umeokoka, kwa Biblia wapi wamesema mtu ameokoka anakata mwingine na panga? Praise the living God. So inamaanisha yeye anajaribu kuargue in that mna celebrate Yesu, imeandikwa wapi? Mimi pia namwambia wewe unafanya hii, imeandikwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wanauliza sana wakisema Yesu hakuzaliwa tarehe 25. Ni kweli hakuna mahali imeandikwa Yesu amezaliwa tarehe 25. Lakini kama Wakristo tunafanya kumbukumbu ya Yesu kuzaliwa. Tunakumbuka mfalme wetu, muumba mbingu na dunia, aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Tunafanya kumbukumbu ya kumkumbuka Mungu wetu tunayemwabudu Yesu Kristo. Tunakumbuka siku yake ya kuzaliwa. Praise the living God. Swali langu ni je, wewe unayeniuliza tarehe ya Yesu kuzaliwa, where is the problem? Where in the Bible inasema kwamba Mkristo akisherekea Yesu kuzaliwa atakufa na hiyo ni dhambi? Ni wapi? Ati oh, nyinyi mnasherekea siku ya mwezi kuachiliwa. Nisikilize, kuna tofauti. Kuna mwizi aliwachiliwa tarehe 25, ni sawa. Tarehe 25 hiyo ilikuwa ni mwezi wa kafara na watu kusherekea miungu ya jua hapo kitambo Roma. So kukawa na sherehe, watu wanasherekea miungu. Praise the living God. Wakristo wakasema hatuwezi sherekea miungu na tumemuona Yesu na kwa macho. Sisi nyinyi mtasherekea miungu, sisi tutasherekea kuzaliwa kwa Yesu. Hapo ndipo celebration ya Yesu ikaanza. Haleluya. Ni kama unaweza amua hao watu wanasherekea wakilewa, sisi pia tusherekee huku tukikunywa soda yetu, nyama yetu. Wale wanasherekea huko na mvinyo, wakifanya mapenzi, wakidungana visu, wakiuana, wakifanya usherati, wakimwaga damu, sisi tunaweza sherekea. Sasa hao waliona badala tusherekee miungu, wacha tusherekee Mungu. Of which my question is, where is the problem when people celebrate the birth of Jesus? Na walipoanza kusherekea, hapo ndipo sherehe ya Yesu ilivuma ikawa kubwa kuliko sherehe ya pagans, kuliko sherehe ya kuabudu jua. Amen. Ilivuma, kila mtu akasema leo ni siku Yesu anazaliwa. Then wakaanza kugawa vyakula. Wakati Yesu amezaliwa, mtoto hazaliwi physically. Yesu anazaliwa nao spiritually, ndani ya roho zetu. Now when a child is born, when Christ is born inside us, what are the things we are supposed to be doing? That is not the time you're supposed to be eating with your neighbor. Hiyo ndio masaa unastahili kwenda kutembelea mayatima, ukikumbuka nayo kuzaliwa kwa Yesu. Manake Yesu akizaliwa, watu mamajusi walibeba manemane na vitu vinavyonuka vizuri. Haleluya. Sasa sisi tukikumbuka hiyo siku, tunabeba vyakula, tunapeleka children's home, tunapeleka wamama wajane, tunapelekea watoto mayatima.
Kula na jirani siku ya Yesu kuzaliwa. Stop being selfish. Amen. Kuna watu Yesu wanazaliwa ndani yao na ni wachoyo. Huyo Yesu azaliwa ndani mwako. So those people who are celebrating, amen, hallelujah, wakiua watu, wakifanya usherati, kupeana mamimba, they are celebrating that hiyo celebration ya mwizi kuachiliwa. Kumbuka kuna celebration mbili hapa, mwizi kuachiliwa, amen, pamoja na kuabudu miungu na makafara na Yesu kuzaliwa. Kuna sherehe mbili. Praise the living God. Sasa wanaofanya mabaya wanasherekea mwizi kuachiliwa, wanaofanya mazuri wanasherekea Yesu kuzaliwa. Where is the problem? Tuache tuwasherekee Yesu, maanake tukikuuliza tarehe hautatupea. Mimi hata watu wakisema Yesu amezaliwa tarehe 5 mwezi wa 5, bora ni kumbukumbu. Haleluya. Maandiko inasema kilichopangwa duniani hata mbinguni kimepangika. Umepewa mamlaka chini ya jua na hata mbinguni. Kama tumepanga kama Wakristo kwamba leo tutaiweka takatifu, Yesu azaliwe ndani mwetu, tutagawa chakula. Is it a sin before the Lord? It is not a sin. Na hapo ndipo Mungu analeta ishara za baraka. Amen. Hallelujah. Somebody should not tell you not to celebrate Christmas. Tuache dini. Wewe hiyo dini yako inakudanganya. Basi hiyo dini yako ikwambie una celebrate Yesu lini? Hawatakupea tarehe. Celebrate na sisi. Come and celebrate with us. Praise the living God. Come and celebrate with us. It is not a sin. It's like mtu anaweza amua tu aseme today I want to fast. I want to fast and pray. Roho Mtakatifu washuke saa hii. Si masaa yenye walipo wamepanga Roho Mtakatifu kushuka, but you've decided. We plan things under the sun. Amen. Tunapanga na Mungu anafanya, inafanya nini? Inatimia. We plan, but God help us to accomplish. So when you plan, we want to celebrate today the birth of Christ. It is not a sin. And even God is pleased. Anything you do which is good, it pleases God. Amen. Unaniambia, oh, mnasherehekea mwizi kuachiliwa. Please, go enda kwa club, ambia hao watu wa club wanasherehekea mwizi kuachiliwa. Ambia hao watu wanaofanya anasa na kuua watu wanasherehekea mwizi kuachiliwa. Ambia wale watu wanaochinja kafara, kuua watu road accident, wanasherehekea miungu ambayo ilikuwa inasherekewa siku ya Krismasi hii. Watu walikuwa wanaabudu jua hiyo wakati. Walikuwa wanaabudu jua, wanainamia jua. So walikuwa wanasherehekea wakichinja mbuzi, wakisherehekea wakichinja mbuzi. Nyinyi chinjeni mbuzi mkisherehekea jua, mkiua watu. Nyinyi fanyeni hiyo kwa sababu hiyo ni yenyu, ni ya miungu yenyu. Haleluya. Hiyo ni yenyu ya miungu yenyu. Wewe unayesherehekea Christmas kwa klabu na kuua watu na kulala na wanaume, wewe ndio unasherehekea mwizi kufunguliwa. Sisi tunasherehekea Yesu kwa kupeleka vyakula kwa mayatima, kwa kukula na jirani, kwa kukula na Wakristo, kwa kukaa pamoja, ushirika moja. Yesu anazaliwa ndani wetu, si hata anazaliwa kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndipo utaona kanisa zingine zinaweka mfano ya mtoto kuzaliwa. Utapata kanisa zingine zinatembea barabarani wakiimba. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo kuna mtu akajitokezea aliyekuwa anagawa mazawadi, anatembelea watoto mayatima na akawa famous, anaitwa Santa. Praise Jesus. Hallelujah. So ni msimu ya wewe usikule peke yako. Amen. Praise Jesus. Ni msimu wa wewe usinyoroshe kuku peke yako na nyama. Celebrate with your fellow. Amen. So this season we are celebrating Jesus. Amen. So I wish you Merry Christmas. Merry Christmas. Celebrate it well. Celebrate it in a peaceful way. And remember, Jesus is the reason for the season. God bless you. Shalom.